Basi la kampuni la Zakaria Express ambayo anafanya safari zake kutoka Arusha kuelekea Mara Tarime, wilaya Tarime, limepata ajali. Na basi hilo lina namba T 935 CZM ambayo ilikuwa anafanya safari zake kutoka Arusha kuelekea wilaya Tarime kule mkoani Mara, limepata ajali ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Chanzo cha ajali hiyo inasemekana ni tembo ambaye alikuwa anavuka katika barabara, lakini pia utelezi ambao umesababishwa na mvua kali ambayo ilikuwa inanyesha kwa kipindi hichi. Hasa ndani ya basi hilo kulikuwa na abiria wapatao 43 na wahudumu watatu. Na kutokana na ajali hiyo abiria mmoja pamoja na dereva pamoja na kondakta wamepata majeruhi, na hao ndio majeruhi ambao wamepatikana katika ajali hiyo ambayo inahusisha basi la kampuni ya Zakaria Express ambayo limetokea ndani ya hifadhi ya Tarangire, ndani ya hifadhi ya Serengeti mkoani Mara. Gari hiyo imepata ajali jana majira ya usiku ambao walikuwa wanaelekea Tarime kurudi mjini Tarime. Sasa tumepata kuongea na mhifadhi wa hifadhi hiyo Bwana Misani Mshawa ambaye ameambia Jazo Media pamoja na Sony hii pamoja na BVP Production kuwa ajali hiyo imetokea jana usiku katika eneo ya Selonera ambapo gari hiyo lilipata kuanguka. Cha kusihi zaidi ni kuwa waangalifu watumiaji wa barabara ambayo inapita ndani ya hifadhi ya Serengeti kutokana na wanyama ambao wapo na wanazunguka muda wote ndani ya hifadhi hiyo. Lakini pia kipindi cha mvua tunawapa madereva waangalifu zaidi kipindi hichi cha mvua. Hii ni habari ambayo imetufikia ambayo sio nzuri kwa upande wa wasafiri, lakini upande wa madereva pia. Kuwa kwanza kwa kubonyeza alama subscribe button ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zitatufikia na kufikia hivi punde. Hii ni Jazo Media pamoja na Sony TV tukiripoti kutoka katika hifadhi ya taifa ya Serengeti ambapo basi la kampuni ya Serengeti ya Zakaria mpata ajali.